Maendeleo ya sayansi na teknolojia yamefanya tuweze kuwa na uwezo wa kupata vitu vingi kwa haraka sana na kwa njia rahisi. Naweza nikaangalia videos, naweza nikapata taarifa, naweza nikafanya mawasiliano kirahisi kabisa. Na hivyo imekuwa na manufaa mazuri, na kwa upande mwingine pia imekuwa na manufaa mabaya, kwa maana ya kuwa yamekuwa yakifanya kuwe rahisi kupatikana kwa vitu ambavyo huenda kwa upande mwingine katika maisha yetu vinakuwa vinatuathiri vibaya. Nizungumzie kuhusiana na uangaliaji wa picha na video za ngono, kwa maana ya picha za X au pornography. Watu wengi wamekuwa tunaangalia hizo picha hasa katika simu zetu ama kompyuta zetu, pale ambapo vijana wanapokuwa wanaanza kupevuka pevuka, wanapoanza kusikia mabadiliko fulani ya kihisia katika miili yao, wanaanza kutamani kuangalia vitu kama hivyo. Na wengine ni wadogo kabisa ambao hawajui, lakini wanaendelea kukua na kuona vitu kama hivyo na kuona ni vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini kiuhalisia ni vitu ambavyo vina athari kubwa sana katika maisha yetu. Sasa macho ndiyo mlango wa ubongo. Kwa hiyo ili ubongo uweze kuona au ili ubongo uweze kupata taarifa nyingi zinapita kwenye macho. Kwa hivyo kile ambacho unakiruhusu kipite kwenye macho yako na kuweza kufika kwenye ubongo ndicho ambacho kinaweza kukuletea athari. Na kumbuka kwamba akili ina mchango mkubwa sana katika kufanya wewe uwe vizuri au uwe vibaya, kwa sababu kwenye akili ndiko kunakotoka hisia, ndiko kunakotoka moods, ndipo kunakotoka hamasa. Kwa hivyo kama zikivurugwa na hali yako inaweza ikawa ni mbaya sana. Lakini kuna mambo mengi ya kuzungumzia kuhusiana na pornografia, lakini katika video hii nataka nizungumzie kama vina uhusiano na swala la punyeto. Kwanza lazima ujue kwamba punyeto pamoja na pornografia vyote kwa pamoja vinaathiri zaidi zaidi sana ubongo kuliko sehemu nyingine ya mwili. Kwa hivyo unapoangalia pornografia, maana yake ni kwamba unauathiri ubongo wako. Ubongo wako unaanza kufanya kazi kinyume na fiziolojia ya mwili ya kawaida. Kwa hiyo maana yake unaanza kupata mazoea ambayo kiuhalisia sio mazoea ambayo yapo katika ulimwengu halisi. Kwa maana utaanza kuzoea mazingira ambayo ni mazingira ya kutengeneza, kwa sababu utakuwa unajisisimua mwenyewe, na wakati mwingine kwa wanaume unaweza ukajikuta mpaka wanamwaga shahawa kwa sababu ya kuangalia hizo picha za X au video za X. Hivyo hivyo hata kwenye punyeto, watu wanaojichua pia wanajaribu kusisimua mwili wao na kusababisha ubongo uweze kuhisi kama vile upo kwenye tendo la ndoa, lakini kiuhalisia haupo kwenye tendo la ndoa. Kwa hiyo manake ni kwamba unauathiri ubongo na kufanya sasa utakapofikia wakati wa kutaka kufanya tendo la ndoa, hapo ndipo utakapoanza kuona mgogoro, kwa sababu ubongo umeuzoeza kufanya kitu kingine tofauti na vile ambavyo ulitakiwa kuweza kufanya. Kwa hiyo madhara ambayo unaweza ukayapata kwa kuangalia pornografia yanakaribiana kuwa sawa kabisa na madhara ambayo unaweza ukayapata kwa kuangalia kwa kufanya punyeto, kwa sababu utapata madhara yote ya kiakili, kwa maana ya kwamba ubongo utaanza kuvurugika. Unaweza ukajikuta tu tayari kwanza haujiamini, unakuwepo tu hujiamini, na wengine wanaweza wakashindwa kabisa hata kufanya kazi zao za kila siku kwa sababu wanaanza kujihisi wao hawafai tena. Na hata inapokuja sasa wameingia katika mahusiano na hawawezi kufanya tendo la ndoa vizuri, wanaingia katika msongo mkubwa zaidi wa mawazo ambao unawafanya wajisikie vibaya zaidi, na inakuwa ni mgogoro mkubwa sana. Na wengine wanashindwa, wameacha hata masomo yao, wengine wameshindwa kufanya kazi zao, wengine wanakuwa na hasira, wengine wanakuwa na migogoro ambayo haieleweki chanzo chake kwa sababu tu ya vitu kama hivyo. Na kwa upande mwingine ina athari kiroho, kwa sababu unapokuwa unafanya huo mchezo, kwanza kabisa ujue unaharibu mwili wako. Ukisoma hata kwenye Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama ukiharibu, Mungu atakuhukumu kwa kosa hilo la kuharibu mwili wako. Lakini mbali zaidi ni kwamba unapofanya hivyo ni kwamba unajijengea mazingira ya kufanya zinaa, kwa sababu sio muda wake wala sio kwamba unatakiwa kufanya hivyo, lakini unajijengea mazingira na kujihamasisha wewe mwenyewe kuweza kufanya zinaa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unamkosea Mungu kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo unajiathiri kisaikolojia na unajijengea njia ya kupata laana katika maisha yako kwa sababu ya kuangalia vitu kama hivyo au kufanya mchezo wa punyeto. Kwa hiyo hata kama umeshazoea sana kuangalia pornografia, video ama picha, kama zipo kwenye device yako, kama kwenye simu au kompyuta, na kuomba sana uweze kuzifuta.
Zifute kabisa, hata kama umezidownload kwa megabytes nyingi kiasi gani. Maisha yako ni ya thamani sana kuliko chochote ambacho unaweza ukakimiliki, iwe ni megabytes, iwe ni kitu chochote. Kwa hiyo ubora wa maisha yako ni muhimu zaidi kuliko chochote. Kwa hiyo hakikisha kwamba unazifuta, ikiwezekana sasa hivi, futa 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 zote ili uanze upya. Hakuna sababu ya kusema uanze kufanya taratibu, futa tu sasa hivi na muombe Mungu atakusaidia kuwa na ujasiri wa kuweza kupambana nazo, kupambana na hiyo hali ambayo unaweza iko mbele yako kama umeshazoea sana. Lakini kama umezoea sana kujichua, kuna kitabu changu ambacho tayari kipo kinapatikana, unaweza ukakipata na ukaweza kusoma kujua namna gani unaweza ukafanya hatua kwa hatua jinsi ya kuacha. Lakini pia hata kwa watu walioathirika na kuangalia pornography, pia unaweza ukatumia kitabu hicho kujifunza vizuri. Lakini pia hata kama umeathirika zaidi, nimeelezea tiba mbalimbali za chakula, mazoezi pamoja na dawa ambazo unaweza ukatengeneza nyumbani ambazo zinaweza kukusaidia kupona haraka haraka zaidi. Lakini cha muhimu zaidi, hakikisha kwamba unalinda sana uadilifu wako. Uadilifu wako ni kitu muhimu sana katika maisha yako, katika afya yako na pia kwa Mungu wako. Nadhani umejifunza vitu vizuri. Kama umeipenda video hii, hakikisha kwamba unabonyeza like katika video hii. Nitafurahi sana kuona like yako. Lakini pia kama una swali unaweza kuandika kwenye comment, lakini hakikisha sana umesubscribe kwenye channel yetu hapa, tuendelee kujifunza hivi kila siku. Asante, ni wako Dr. Nature.